Leo nataka tuzungumzie swala la ndoa katika mahusiano ya wanandoa. Kuna tatizo la ndoa nyingi hujitokeza pale mnapokuwa na tatizo. Hebu fikiria, wewe na mwenzako mmekutana, mmependana, mkafikia hatua sasa mnataka kuoana au mkaamua kuishi kwa pamoja. Haya ni makubaliano yenu ya watu wawili ambao nyinyi wenyewe mlikaa chini mkakubaliana, wewe ukaona mwenzako anakufaa na yeye akakuona wewe unamfaa. Sasa basi, kuna tatizo la wanandoa wengi hutokea kwamba linapotokea tatizo ndani katika ndoa au katika mahusiano yao, kuwashirikisha watu wa pembeni pasipo wao wenyewe kufahamu kwamba hiki wanachokifanya kina faida au kina hasara kwao. Kwa nini basi? Unakuta kuna mtafaruku kati ya mke na mume. Wewe unaanza kwenda kumshirikisha rafiki yako au shoga yako au binamu yako au mjomba wako au babu yako. Sasa hebu jiulize, makubaliano ni yalikuwa ya kwenu nyinyi wawili, wewe pamoja na yeye. Matatizo yenu ya ndani ya ndoa hakuna mtu mwingine anayeweza kuyajua isipokuwa ni nyinyi wenyewe. Na nyinyi wenyewe ndio mnaweza mkakaa chini mkayamaliza nyinyi wenyewe. Na mwezi kumaliza tofauti zenu kwa kutegemea watu. Mtu wa nje si kwa ajili ya kukushauri wewe kwamba mmalize mtafaruku wenu ndani ya ndoa. Isipokuwa ni nyinyi wenyewe mnatakiwa mkae chini, mjadili pale mlipokosea au mwenzako amekosea, basi mrekebishe zile tofauti zenu. Kwa nini nawaambia hivi? Unapolitoa jambo lako ndani ya ndoa kulipeleka nje, watu wengine wakalijadili ili waweze kutatua tatizo lenu ambalo ninyi hamwezi kulinganisha katika ndoa yenu. Madhara yake ni kama yafuatayo. Dhara la kwanza, huwezi kujua yule unampelekea tatizo kama yeye huwa anafurahia maisha yako wewe na mume wako au na mwenzi wako. Kuna muda unaweza ukapeleka tatizo na yeye akatafuta solution ya kusababisha kwamba wewe na mpenzi wako mtofautiane kwa kuwa wewe una malingo au yeye anakuona wewe unajisikia sana, ni bora tu afanye mchakato huo kwamba wewe na mpenzi wako muachane. Hivi vyote vinaweza vikatokea kwa wakati tofauti, kwa sababu wewe unaweza ukaachana na mpenzi wako, sawa, yule akwambia basi mume wako hafai, kama ndio hivyo hakufai, wewe tafuta mwanamume mwingine, achana naye, utapata tu mwanamume mwingine. Sawa, hakuna binadamu aliyeumbwa na mtu mmoja, isipokuwa ni mama mzazi tu peke yake ambaye huwezi kumbadilisha. Mwanamke anabadilishwa na mwanamume anabadilishwa. Mume anaweza ukaoa mkaachana naye akapata mwanamke mwingine, na mwanamke vile hivyo hivyo anaweza akaachana na mpenzi wake au mume wake akaolewa na mwanamume mwingine. Kasoro ni mamako mzazi peke yake ambaye huwezi kumbadilisha na wala huwezi kupata mbadala wake. Sasa jiulize, kitu gani kinakufanya wewe leo uondoke kwa mwanamume huyu?